Kakwambia ili Mungu atende lazima uwe na mzazi.
Who told you? For God to do, you must have a parent.
Yeye ni Mungu, anafanya apendavyo.
He is God. He performs as he pleases.
Hangojei uwe na daktari ndio upone, hangojei uwe na mzazi ndio upate mahitaji ya kila siku.
He does not wait to have a doctor to be healed, to have a parent to get your needs.
Mungu anaweza, anaweza.
God is able. He is able.
Yalitoka wapi yale mafuta ya yule mwanamke mjane?
Where did that oil come from of that woman?
Na vile vyombo vilipokuwa vimejaa vyote, ndipo yakazimika.
When the vessels were all full, that's when it ceased.
Ulitoka wapi ule unga ambao nabii Eliya alikula na yule mjane?
Where did that flour come from? That the prophet Elisha, he ate with that widow woman.
Ulitoka wapi?
Where did it come from?
Lakini kwenye hizi simulizi zote utaona kipengele cha utii baada ya kuamini.
In all these stories, you shall see obedience after believing.
Kila walipoamini ndipo mkono wa Mungu ulipotenda baada ya kutii.
Wherever they believed, that's when the hand of God performed. After obeying,
Mungu amesema walishe wewe.
he said, feed them.
Mungu ndiye anasema jenga wewe.
God is saying, you build.
Mungu ndiye anasema uwezeshe huu mkutano wewe.
God is the one saying, enable this conference.
Mungu ndiye anasema huyu mhubiri anaenda Uingereza hana nauli, na wewe unazo, toa.
It is God saying, the person is going to England. He has no fare. And you have the money. Give it to him.
Usidhani unavyofanya hivyo unajiondolea.
Don't think when you do that, you are taking it away.
Hiyo ni hatua ya imani ya kufanya Mungu aachilie.
It is a step of faith of making God to release
Uko mto utokao kwenye uwepo wake unaojaza kila uhitaji ulionao.
the stream coming from his presence that fills us every need that you have.
Oh, uko upepo unaovuma kuleta mahitaji yako.
There is a wind that blows to bring your needs.
Ulileta kware, ulileta kware, ulileta maji kusikojulikana.
It brought the quails. It brought the quails. It brought water where none place.
Wewe amini, onyesha kwamba unataraja, na hilo taraja una uhakika nalo.
Just believe. Show you expect. And you're sure about it.
Ndio maana unajiandaa kwa kuwa na mahandaki, ndio maana unajiandaa kwa kuwa na mabalasi yamejazwa maji, ndio maana unajiandaa kwa kutoa kichache ulicho nacho.
That's why you're preparing yourself. You are preparing yourself. Having the great vessels. That's why you're preparing yourself. By giving that you what you have.
Ndiyo hakitamaliza kazi, lakini wakati unatoa, mkono usioonekana utawezesha hayo usiyoyajua yafanyike.
It can finish the work. As you're giving it, the unseen hand, it will enable what you don't know about to be performed.
Toka kwenye uongo wa Ibilisi, ukajifunga kwenye kanuni za wanadamu.
Leave from the deceit of the devil. Go the principle of man.
Unazuia fursa, unazuia mkono wa Mungu kuja kwenye maisha yako.
You are stopping the opportunity. The hand of God to come upon your life.
Usiwaze habari ya hospitali unapoambiwa uponyaji.
Don't think about the hospital. When they say about healing,
Usiwaze habari ya mwajiri wala mtu unapoambiwa habari ya uhitaji wako.
don't think about your employee or anyone. When you talk about, think about your need.
Wewe mwamini Mungu, yeye ni Mungu aliyefanya vyote tunavyoviona from nowhere.
Believe in God. He is God who done everything that we can see now. Kutokea pasipojulikana.
So anaweza kufanya tena.
He can do it.
Yeye huyataja yasiyo kwako kana kwamba yako.
He calls the unseen as if they were there.
Ndiyo.
Yes.
Sikiliza wana wa Mungu, sisi wenyewe tunajifunga
Listen. We just tend to bond ourselves
kwa sababu ya akili zetu.
because of our minds.
Yaani tulivyopelekwa shule haikuwa ni sababu ya kuzuia mkono wa Mungu.
They are taken to school. It was not a reason to stop the hand of God.
Hebu tujue Mungu hana mipaka.
Let's just know God. He has no boundaries.
Mungu hana mipaka.
God has no limits.
Nilikuwa nasoma ushuhuda wa baba mmoja anaitwa Loren Cunningham.
I was reading a testimony of one father. He's called Loren Cunningham.
Cunningham.
Calgram.
Cunningham.
Cunningham. Okay.
Loren Cunningham.
Loren Cunningham.
Wakati ule alikuwa ni kiongozi wa taasisi fulani ya vijana,
At that time, he was a leader an youth institution,
ilikuwa ni interdenominational.
an interdenomination institution.
Akaandaa kongamano.
He prepared a conference.
Lile kongamano likaonekana halina fedha.
That conference is like they have money.
Akaanza kuambia watu
He began telling people
wasaidie.
they should help.
Wale watu wakawa wagumu, kama ambavyo wengi tu huwa tunakuwa wagumu.
People were hard to give. How many of us tend to be hard?
Tunadhani Mungu anatutegemea.
We think God depends on us.
Yaani nikwambie hivi, Mungu hakutegemei, ila Mungu anataka akupe nafasi ili akutumie, na kutokea hapo upate marupurupu, kwa sababu chupa kama hii ikiwekewa mafuta, utakapoyamimina, hata ukimimina vipi, lazima yabaki.
God does not depend on you, my dear. He wants to give you the opportunity so as he can use you. And from there, to get all your benefits. Because a bottle like this, even you put oil, when you just pour it, how much you pour, they must remain.
Ikiwekewa maziwa, hata ukimimina vipi, lazima yabaki.
When they put milk, no matter how you pour it, they must remain.
Anataka wewe uwe chombo utakachotumika yeye kupitisha mambo yake, lazima kutakavyokuwa vinabaki, hata kama ni tone kutoka katika mkono wa Mungu, ni zaidi ya hiyo akaunti yako mara 100, ni zaidi, ni zaidi ya huo mshahara wako mara miaka 20.
He wants to be a vessel that can be used to pass his will. The one has to be remaining, even if it's just a drop from the hand of God. It is more than your account. A hundredfold. It is more. More than your salary. Or more than 20 years.
Mkono wa Mungu ukiwa juu yako, hautakuwa hivi ulivyo.
When the hand of God is upon you, you won't be the way you are.
Niamini Mungu amesema, amwamini yeye, ufikie hatua ya kumtegemea, ufikie hatua ya kuwa na imani, uwe na uhakika wote ni waongo, ila Mungu anaweza kufanya aliyoyasema.
Believe God has spoken. We believe in him. We are to depend on him. To have that faith. Have the surety. All their deceiters. But God, He is able to do what he has said.
Anaweza, ndiyo anaweza, yeye anaweza.
He is able. He is able. God is able.
Trust in him.
Mtegemee tu Mungu.
Yes, trust in him.
Mtegemee tu Mungu mpendwa.
And you shall see his hand.
Nawe utaona. Utauona mkono wake.
You shall see.
Hakika utauona.
Yule Loren Cunningham, baada ya kuambia watu, kila mmoja anasema, kwanza umeniharakisha sana, ungekuwa umeniambia zamani.
Loren Cunningham, after telling the people, everybody say, it's a surprise, you have prepared me.
Wakati wengine wanaambiwa zamani muda mrefu, wanasema nimesahau.
As I've been told earlier, I have forgotten.
Kwa sababu Mungu kwao, wengine Mungu kwao ni second priority or third priority or a nobody, a no entity in his life.
You know, God to him, others go to them, it's a second priority. Au ni mtoto wa tatu wa nne pale. Au hata sio kitu kabisa kwao. Yani hana maana kwao.
Kwa hiyo
No.
moyo wake ukasukumwa tu aende tu pembeni.
His heart was just pushed. That he should just go aside.
Hata kama ni Ulaya, huwa kuna maeneo
There are places that
ambayo hayana majengo.
they don't have our houses.
Kwa hiyo kunakuwa na miti.
They are just having trees.
Kwa hiyo mtu akaenda huko anatafakari.
He went to the countryside. He was just meditating.
Unajua, ukiitwa na yale uliyoyaamini kama vile yanakuwa magumu, yani moyo huwa unawaka moto.
You know, when you're called, and those that you believe in, like they're being difficult. Their heart is always in fire like this.
Unaanza kujiuliza, ni wapi nimekosea?
You ask yourself, where did I fault?
Mungu, mbona huonekani?
God, why can't I see you?
Kwa sababu hata watumishi na sisi ni wanadamu.
Because even seven, we are also men.
Wakati unawaza, unaweza kusema Winnie kwenye ile biashara yake atatoa 100,000, alafu ukienda anasema kwa kweli sina.
Sometimes you think, you say, Winnie, in that your business, she'll give 100,000. When you go, I say, sure, I don't have this money.
Unasema na fulani labda atatoa 50,000, ukimfuata na kuambia sina.
Oh, maybe somebody else. They can give 50,000. Say, I don't have this too.
Usiogope.
Fear not.
Yule mtumishi wa Mungu akiwa na kwenda huko porini, akashangaa kuona mti una majani, lakini majani hayo ni dollars.
The man of God, when he was just going to the countryside, he was amazed. And he saw a tree. It has trees. It has leaves. But these leaves, they are dollars of money. They were dollars.
Dollars. Dola mia, mia, mia ndio majani yake.
$100 were their leaves.
Moyo wake ukaambiwa anza kuchuma.
It has they go and pluck them out.
Akaanza kuyachuma.
He began plucking them.
It was more than the budget.
Ilikuwa zaidi ya bajeti yake.
Usimwekee Mungu mipaka.
Don't put limits to God.
Watu wengine watasema, oh, zilitoka kwenye benki gani?
Other can say, they came to that bank.
God is God.
Mungu ni Mungu. Jesus.
Kwa hiyo alichuma dola kwenye mti.
He plucked out dollars from a tree.
Ndio. Mimi mwenyewe siku moja
Myself one day,
natoka shule,
I was just coming from school.
tumepewa warrant.
We are given a warrant.
Nyie sasa hivi hamjui mambo ya warrant. Ukiwa unasoma shule ya serikali miaka ile, ili kupanda kwenye train unapewa traveling warrant.
You don't know about these things. Go to government schools, those years. For you to board a train, they give you a traveling warrant.
Ukienda kwenye mabasi unapewa traveling warrant.
When you go to the buses, they give you the same.
Lakini wale wa serikali, wale maafisa, kwa kweli Mungu awasamehe, walikuwa wanachelewa sana kulipa.
Those in the government, the officials, may God just forgive them. They delay to pay.
Kwa hiyo makampuni ya mabasi wakawa hawataki.
The companies of the buses, they do not want.
Ukienda na warrant, utakaa.
When you go the warrant, you just wait there.
Kwa hiyo nikafika, nimepanda treni mpaka Isaka.
I reached there. I boarded the train until Isaka.
Nikapanda basi kwa namna hiyo, kashilingi kalikokuwa kamebaki mpaka Kahama mjini.
I boarded the bus in the same way. The one I remember until Kahama town.
Sasa Mbinde ni kutoka hapo ili kwenda nyumbani kijijini.
The problem was to leave from there to go home in my village.
Ndipo basi saa 9 linatoka.
There is a bus, yes. At 3 it is leaving.
Nimewahi kwenye kituo.
I was very early in the station.
Yule konda ananiambia tu ngoja.
The conductor was telling me, just wait, wait.
Ngoja. Mpaka basi likajaa.
Until it was full.
Akasema nyie ambao hamna tiketi,
If you have not the ticket,
mwende kule mwisho wa lami.
go at the end of the tarmac road there.
Nenda huko, mnenda huko mwisho wa lami.
You go at the end there.
Kwa hiyo unajua basi limeshajaa.
Just notice, just full.
Kwa hiyo nilipofika kule, kwa sababu nilikuwa mdogo bado kijana.
I was small, I was a youth.
Sasa tuko fallen.
We are in a fallen like this.
Nika fight.
I fought my way.
Namuonyesha warrant, ananiambia, wewe sijakwambia hii warrant mimi sitaki.
I showed my warrant, said,
Nataka hela.
I said, I don't want to see this. I want money, my dear.
Lakini just from nowhere, kwa sababu moyo wangu ulikuwa unauma.
But ila kutokea pasipojulikana, Because my heart was in pain.
Ndio maana nauchukia sana umaskini.
That's why I hate poverty.
Yaani usiwe unanishangaa ninavyozungumza kila siku.
Don't be amazed when I speak daily.
Kwa sababu I know what I say.
Najua ninachokisema.
Nilipokuwa naingia kwenye basi,
When I entered in that bus,
naangalia chini, moyo wangu ulisema naingia kwenye basi.
My heart said, I am entering this bus.
Anakataa, mimi naingia.
Denying, but I am entering.
Ninaenda lazima.
I am going must.
Sitakaa hapa mjini.
I won't stay here in town.
Nitakaa hapa kufanyaje?
What am I doing here?
Sina hata shilingi moja mfukoni.
I don't even have a cent, a penny.
Sina.
I don't have it.
Kwa hiyo wakati naingia pale kwenye ngazi.
When I was now boarding the bus,